Paula amekuwa brand ambassador kwenye makampuni tofauti tofauti. Umeelewa? Paula amekuwa amepiga hatua. Tena sio brand ndogo, ni makampuni makubwa anafanya nayo kazi sasa hivi. Ni binti mdogo. Angekuwa na skendo mbaya, asingeitwa tena makampuni, asingempa mahela, asingekuwa anatangaza. Umeelewa? Paula sasa hivi amesimama, ni mama, ana mtoto na ni mtoto wa superstar Marioo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tuseme nyota pia zinaenda, unaweza ukaingia kwenye mahusiano na mtu, badala ya kwenda juu vitu vyako ndio vikaanza kutitia titi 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 mama titi titi, waganga wote tunamaliza mama tiki tiki, kumbe nyota ya bwana bubu, nyota haiwaki, haishaini. Sasa huyo mtu unamng'ang'ania kazi gani? Achana naye, nenda kwa mtu mwingine hivyo. Kwa hiyo niseme tu nyota zao zimeendana. Pasipokuwa na nyota kuna Mungu pia. Mungu amewatunuku, Mungu ndo alimpa daraja lake aliyo Marioo, basi na ndo hayo baraka hizi tunaziona sasa hivi.
Juma, umekuwa unalipigia sana kelele swala la ndoa na nimekuona pia umeshout pale ndoa, watangaze tarehe ya ndoa. Hivi unahisi shida hapa ni nini?
Shida sio hawa wahusika wawili, wala shida sio wazazi. Shida ni wao wenyewe kujipanga, kwa sababu mpaka sasa hivi pande zote mbili wanafahamiana, upande wa kina Paula, upande wa kina Marioo, na washakubaliana. Paula anabadilisha dini, anasilimu, anakuwa Muislamu. Hilo limeisha, wazazi wote wameshakubali. Sasa kilichobaki ni wao, Marioo yeye kwenda kule kutuma wazee na kupeleka barua. Wazazi wa Paula wanamsubiri Marioo muda wowote, wakati wowote apeleke barua, kwa sababu labda unajua kila kitu ni mipango, huwezi kukurupuka. Kuna vitu vyake ambao yeye ni star, anaona kuna ndoa za mastaa kina nani ndio kina nani wanafanya kila siku mikwala, umeona? Kwa akifanya kwa udogo pia inakuwa sio jambo jema. Labda anajipanga afanye kwa ukubwa kutokana na jina lake, status yake, aweke sawa.
Hivi shughuli kama hizi Harmonize huwa wamwalike?
Yeye mwenyewe anatoka kwa watu, ila amu anatoka jamani, mnyonge mnyongeni haki yake. Jamani, hilo mbaya gani? Kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe alivyojiweka. Labda unajua amo kwani karudi South, nimeona kama yuko South Africa. Hajarudi, angekuwepo labda angealikwa.
Wangekuja anaga ile ada ile.
Na yule angekuja, yule anaga mshipa bwana, angekuja.
Kingine kimoja kati ya kitu ambacho tulikuwa nateta kidogo pale na Chance, nikawa namuulizaje, mbona shughuli nyingi za Marioo watu wa Wasafi mara nyingi tunamuona tu Juma peke yake, shida huwaga ni nini Juma?
Mbona Baba Levo anakujaga?
Baba Levo tu.
Baba Levo anakujaga, mimi nakujaga.
Sasa Baba Levo na wewe na Juma.
No, unajua labda kutokana na program zinakuwa tofauti, zinaingiliana na muhusika labda Marioo au nani, sio Wasafi tu, sio Marioo tu peke yake. Kuna watu wengi wanaandaga event zao, kuna misiba ambao hakuna shida, labda ratiba.
Kuna shida labda pengine katika
Sasa hivi unajua.